Neema ya Musa. Neema ya Musa. Leo tutaangalia neema ya Musa. Vita tulio nayo ni vita ya kutoka, wakati shetani anazuia kutoka kwetu. Neema ya Musa ni neema ya kutoka. Andika. So tunaona Musa mara ya kwanza neema hii inaonekana kwenye maisha yake katika Kutoka 2 mstari wa 10, Kutoka 2 mstari wa 10, mtoto akakua naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Kwa sababu alimtoa majini. Amen. Sasa tuanze hapo. Kwa sababu alimtoa wapi? Kwenye maji. Unapo kuja kanisani, lengo mojawapo la Mungu kukuleta inakuwa kukurejeshea vitu ulivyopoteza. Hiyo ni lengo mojawapo. Lakini lengo kubwa sana, kwa sababu maisha ni safari, inakuwa Mungu kukutoa. Yaani Mungu anapenda upige hatua kwenye hali fulani usiwepo, kwenye jambo fulani usiwepo. Na kati ya vitu vigumu kutoka kwenye vitu, kwenye ardhi unaweza ukatoka kiwepesi, kwenye anga unatoka kiwepesi, kwenye maji ni ngumu sana kutoka. Ndio maana ya Musa maana yake aliyetolewa majini. Na tuko kwenye kanda ya ziwa, maana yake kunapokuwa na maji, wachawi wanayatumia yale maji kuwafunga watu wasitoke kwenye mazingira fulani. Ndio maana unaweza kukuta, alikuwa ananiuliza kijana mmoja, kwa nini watu wa kanda ya ziwa wanachelewa kuolewa? Nikamwambia sio kwamba wanachelewa kuolewa, ila hawajatoka kwenye kifungo cha uchafu. Mtu yeyote anayefanya dhambi ya uchafu hawezi kutoka kwa ajili ya ndoa, kwa sababu tayari anaipata kwa kuibia ibia. Ndio maana utakuta kama unaona kusini fahari ya watu ni harusi, lakini huku fahari ya mtu ni kumpata mwanaume. Akimpata mwanaume tu wanaanza kuishi. Sasa kwa nini shetani asiwatoe watu kwenye harusi? Kwa sababu anajua harusi ina nguvu, ina nguvu kiserikali, ina nguvu kimazingira. Mtu anayekuchukua tu kuishi muda wote anakuacha ni sawa na mtu anayechezea maisha yake. Kwa nitapoongelea, nitaongelea mazingira tunayokuwa nayo kama watu wa kanda ya ziwa. Tunakutana na vitu gani? Kwa kama nabii amekuja kama Moses, maana yake kama hujafunga ndoa kwa nabii bado hujatoka. Yaani hujatoka kwenye kifungo cha mahusiano. Kama hujanunua uwanja upo kwa nabii bado hujatoka kiuchumi. Tunategemea kwamba wanafunzi wafike mpaka vyuo vikuu hapa, wao wametoka. Sio hii tunaona kwamba wanafunzi wanaishia huko. Hapana. Kutoka ni jambo la msingi sana, kwa sababu jamii ulio nayo inasubiria kutoka kwako ili inuke, ili nufaike kutoka kwako. Kuna mtoko wa kudhalilika wewe, lakini kuna mtoko Wa kutukuzwa Mungu wako na kuwanufaisha wengine. Tunapoongelea neema ya Musa ni neema ya kutoka. Ndio maana Musa ameanza kuonekana kwenye kitabu cha Kutoka. Unaandika kwenye kitabu cha Kutoka. Wengine wana kiburi kwamba mimi nilipo panatosha. Hapana. Ndio maana unakuja kanisani. Amina. Hapatoshi kiuchumi, hapatoshi kimahusiano, lazima utoke. Lazima utoke. Leo hii watu wanashiriki ndoa kwa shida sana. Kwa shida mno. Hawajatoka kwenye kifungo. Hawajatoka kwenye vifungo. Hawajatoka kwenye vifungo. Hawajatoka kwenye vifungo. Na unapokuwa na jitihada kama Musa, tuanze. Musa alikuwa na jitihada ya kutoka mwenyewe. Alitaka atoke kwenye mateso na ndugu zake. Ndio maana ukisoma ile Kutoka 2, anamuua Misri, anaamua kabisa kumuua Misri, maana alikuwa na mbegu ya kuona ndugu zake wanatoka. Alikuwa na mbegu ya ukombozi. Ukombozi maana yake kutolewa. Lakini jitihada zake hazikumsaidia. Sasa unapokuja kanisani unajifunza kitu kimoja. Kitu kimoja, kwamba jitihada zangu zimeshindikana na mhitaji Mungu hapa. Kufikia hapa nimepata shida sana, na mhitaji Mungu anisaidie kutoka. Na kwa nini hatutolewi? Kwa sababu kinachokutoa ni imani. Ndio maana Mungu alimtokea Musa akamwaminisha kwamba kama wewe ulishindwa kuwatoa ndugu zako kwenye mateso ya Misri, mimi ninaenda na wewe utawatoa. Sasa kama niko na nabii, sitoki kindoa, sitoki kiuchumi, sitoki kwenye dhambi, maana yake sijamwamini huyo nabii kama kweli ametumwa na Mungu. Usikereke napogusa imani, maana lifestyle yetu ni nini? Mwenye yake ataishi. Kwa kama utaimarishwa kila ibada imani yako ni jambo jema sana. Kwa kinachokutoa ni imani. Ndio maana jamii yote inaposikia kuna nabii sehemu fulani, wanashambulia imani yako. Watakusema wa uongo. Kama wamekubali ni wa ukweli, lakini ni tapeli. Kama wamekubali sio tapeli, watampa kashfa yote. Kwa naongea na rafiki yangu, anasema sio mbaya kutoa fungu la 10 kama nilivyoongelea wiki iliyopita. Anasema baada ya kutotoa miezi miwili fungu la 10, akashangaa bosi anampigia yeye, inawezekana tukakuondoa kazini, kwa hiyo anza kuandaa mazingira ya yes. Anaambia baba, naomba unirehemu, lakini makosa mengine tunakosea sisi kutokana na mazingira ya tunavyoongea huko sisi watoto wako. Ambia mnaongea nini? Kwa nataka nitoke kwenye eneo fulani, kitakachonitoa ni imani. Ndio maana Ibrahimu anaanza kuonekana ametoka kabla ya mwanzo kuisha. Alitoka wapi? Mwanzo 12 anasema akatoka asijue aendako, lakini alimwamini Mungu anayejulikana katika njia isiyojulikana. Kwa alikuwa hajui anakokwenda, ila anajua hata kama ninakwenda kusikojulikana, ila Mungu anajulikana. Wakati mwingine Mungu anakuagiza maagizo yatakayokutoa, hata kama hujui yatakuwa na faida gani, wewe jua aliyekuagiza ni mwaminifu. Mara zote maagizo yake ni mafundisho, yanakuagiza, yanakufundisha upate faida. Kwa kama sina imani ya kwamba anachoniagiza Mungu kina faida, sitaenda kwenye maombi eti nikaombee ibada. Mimi siwezi kuandika jina langu pale. Na hata nikiandika jina nitajikuta muda ukifika wa kwangu mimi kusimama kwenye zamu yangu, sitakuwa na msukumo wa kuwa mwaminifu kwenye ile nafasi, kwa sababu sioni faida sana inahusiana vipi na mimi kupata fedha mtaani.
Inahusiana vipi na mimi kurudi kazini? Inahusiana vipi kama sina imani ya faida ya kumtumikia Mungu? Siwezi kutoa kwenye tatizo. Kwa nitakuwa namlilia Mungu, Mungu anasubiri kwamba maandalio ni ya kwako. Jibu litatokana na vile ulivyojiandaa. Umejiandaa kutii au kutotii, ndivyo nitakavyokujibu. Kwa maandalio ni ya kwako ya kutoka kwenye tatizo lolote. Andika, sio ya Mungu, ni ya kwako. Biblia inasema hivyo katika Mithali 16, maandalio ni ya mtu. Umejiandaeje? Umejiandaeje? Wakati usiku naota ndoto, nilijua naota wakati mgumu ambao naupitia. Nikaota napanda mlima na mlima mawe yanadondoka. Alafu namsikia malaika ananiambia jiandae kutoka kwenye hili bonde. So nilikuwa bondeni napanda mlimani. Nikasema najiandaeje? Akasema swala ni imani, usiangalie mawe yanayodondoka. Mengine anakuja mawe mazito kama spika hii na yapangua hivi. Aniambia kamata hiyo mizizi, ni neno la Mungu. Kamata hiyo mizizi ina nguvu. Kwa nikawa navuta mizizi na panda mpaka nimefika mwisho. Akaniambia hili neno nalokuambia, maandalio ni ya kwako. No matter mtu anapitia kitu gani kigumu, ana uwezo wa kushinda kila magumu anayopitia, kwa kuwa huku ndiko kushindako ulimwengu. Ile imani yetu. Kama atatoka kwenye chochote Mkristo, ni kwa sababu ya imani itakayomtoa kwenye kile kitu. Pokea neema ya kutoa kwa jina la Yesu Kristo. So nikajua okay, ninaenda kushinda na nimeanza kushinda. Kwa nini nimetoka sehemu ambayo mawe yalikuwa yanashuka na mlima uko hivi vertical. Uko vertical. Nikajua hapa Mungu ananifundisha kwa ajili ya watu kwamba watu wanapitia vitu vya aina gani. Lakini no matter tunapitia kitu gani, anasema huku ndiko kushinda ulimwengu. Na wiki iliyopita nilikwambia ulimwengu maana yake nini? Ulimwengu maana yake mfumo. Upo mfumo unaofanya usitoke kwenye matatizo. Mfumo wa imani ni mfumo wa kutoa kwenye matatizo. Kumbuka siku zote, haijalishi mtu alikuwa amekufa. Yaani hata kama umekufa kiroho, Biblia inasema ukiwa na imani utaishi tena. Hata kama umekufa kimahusiano, ukiwa na imani utaishi tena. Lakini Bwana akaniambia hivi, unapopitia magumu unafanya nini kama mtoto wangu? Sio kama nabii, kama mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu, hutakiwi kumlaumu kiongozi wa kiroho, hutakiwi kulaumu watu ambao hawajakutembelea. Kama mtoto wa Mungu, wewe unahusiana na Mungu kwanza kabla ya kuhusiana na mtu. Unafanya nini? Maana yake lazima ujue unapoingia au unapoingizwa kwenye tatizo lolote, kitakachokutoa kwenye ile tatizo ni imani ulio nayo. Pokea imani ya kukutoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri kabisa? Kabisa kabisa. Kwa eneo lolote unaweza ukatoka. Ndio maana maandiko yanasema kwa jeuri, yanasema yote yanawezekana kwake aamini. Hiyo ni jeuri, jeuri ya kiroho kabisa. Kwa unahitaji uwe na imani korofi, kujua kabisa katika jambo lolote unalopitia inawezekana. As long utamwamini Mungu, sio wewe. Sio wewe. Trust iwe katika Mungu. Confidence iwe katika Mungu. Faith iwe in God. Okay? Iwe ujasiri, iwe imani, iwe tumaini, iwe chochote kile kiwe katika Mungu. Okay, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ukikutana na kiumbe chochote lazima kuna jambo litakutokea, aidha zuri au baya. Wakati Musa amekutana na Mungu kwenye kijiti kinawaka kiteketei, nini kilichomtokea? Alipata neema ya kuwatoa ndugu zake. Unapokutana na jini, aidha hata nywele zikazimuka, au umekutana na malaika, kiumbe chochote cha kiroho kinageuza mwendo wa maisha yako, kinageuza matokeo ya maisha yako. Ni muhimu sana. Nilipokuwa nakutana na shetani, Lucifer alikuwa mzuri, yani hamna mzuri hapa. Hata wa kike wa kiume wote nyie hamjamfikia. Alikuwa mzuri. Mimi namwangalia huyu jamaa, mbona anavutia kweli? Mzungu mzungu. Anavutia. Mzungu sio mzungu, Mwafrika sio Mwafrika, maana alikuwa whitish fulani. Anavutia. Lakini anaongea very authoritative, anaongea kwa mamlaka sana. Na anachokiongea ni kama kinakumeza vile. Akasema huyo Mungu wao amewadanganya. Hawataki kuishi maisha yao, wanaishi maisha ya Mungu wao. Hiyo imani ni mbaya. Watu wote wenye imani ya kuishi kwa ajili ya Mungu wao ni wabaya. Nikaendelea kumsikiliza. Sasa ndio ile anasema katika Wagalatia, unajua imani yote huja kwa kusikia neno. Lazima imani yako ili ikusimamishe mpaka usimame, uanze upige hatua, utoke na kutoka. Lazima imani hiyo imejengwa kwenye neno. Sio imani tu ya kuwa na ujasiri kwamba mimi hawaniwezi. Hapana. Ndio maana umuhimu wa kusikia neno kanisani ni sababu ya wewe kutoka. Kama utalisikia neno vizuri, una undugu na lift ya kiroho, una undugu na burudoza ya kiroho. Utajitengenezea barabara, njia pasipo na njia, utapenya. Lakini kama hauna muda wa kusikia neno, una pressure wakati wa ibada, imani yako haiji kujengeka. Maana imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Ndio maana wakati wa vita kuliko wa maombi, kuliko wa kusikiliza nyimbo, ni wakati wa neno. Shetani anajua kabisa mpanzi ni Roho Mtakatifu, huwa anakuja kupanda neno. Lakini nani yuko njiani, au nani yuko kwenye mwamba, au nani yuko kwenye udongo mzuri? Ni kutokana na maandalio ulioandaa. Kwa unaweza ukatoka na imani ambayo itakutoa wiki inayokuja kwa sababu ya kusikia neno. Unaweza ukatoka na imani. Kwa alipokuwa anaongea shetani anasema mmemshindwa kwa sababu anaamini sio yeye anaishi bali Yesu anaishi. Kwa chochote anachokipitia anamkabidhi Yesu. Nikasema my God. Unaona Wagalatia 2:20 anasema si mimi tena naishi bali Kristo ndani yangu. Na uhai nilio nao umefichwa ndani ya Kristo. Oh my God. Kumbe anajua msimamo wangu. Yaani shetani anatujua. Hilo andiko mimi nalipenda. Yaani hata nikiwa njiani nikakuta jini linapita, hata imani niliyo nayo kwamba linalonipata lazima limpate Yesu. Kwa vita yangu sio vita ya kwangu tena. Ndio maana sitaki niwe mbishi. Yesu anaponitaka muda, anaponitaka fedha, anaponitaka nitoe kipawa, anaponitaka chochote, siwezi kusema ni cha kwangu, maana nimeamini ya kwamba si mimi tena ninaishi bali Kristo ndani yangu. Sasa hiyo ni imani ya nabii. Wewe una imani ipi? Wengine wana imani hata iwe mbaya. Wengine wana imani vyovyote vile, Bwana Mungu kama atatenda au atatenda. Kuna maimani ya ajabu ajabu ya mtaani watu wako nayo. Usiwaone tu watu wamekaa hivi kwa heshima, anasikiza neno. Wana maimani watu ya ajabu. Utawapima yanapoanza matatizo ndio utaelewa. Bwana we wasinibabaishe, hata iwe mbaya. Tena mpendwa, tena ndio maana utashangaa kwa nini mpendwa anafanya kama mpagani, kwa sababu ya imani aliyo nayo. Hizi watu wanasema ni nyakati za mwisho, lakini nyakati za mwisho tunaponaje? Anasema nitakaporudi, je, nitaikuta imani? Imani ni ya thamani kuliko maisha yako. Unajua imani wengine waliifia wakakatwa na misumeno kwa ajili ya imani. Mungu alikuwa anaacha, wakati wengine aliwakomboa, kama Petro amekombolewa mpaka gereza la nne ametoka, lakini wengine aliwaacha wakakatwa mpaka na mapanga, wakachomwa na moto. Mungu anaangalia imani yao mpaka kufa. Ukisoma ile Waebrania 11 anasema wengine hawakukubali ukombozi, walishikilia imani yao kwamba kumfia Yesu ni bora kuliko kuishi katika dhambi. Kumfia Yesu ni bora kuliko kuishi katika dhambi. Ndio maana Mungu wakati mwingine atamwacha mume wako akusumbue, aipime imani yako, kwa sababu mateso yako ni kweli yana thamani, lakini imani yako ni ya thamani kuliko mateso. Kwa Mungu yuko tayari upitie wakati mgumu ili angalie, je, unapopitia hayo huwa unamwamini vipi? Akishakuwa na uhakika na imani yako, atakwambia kama Ibrahim alipojua uhakika wa imani ya Ibrahim, Ibrahimu kilichomfanya amtoe Isaka kirahisi, alijua Mungu akikupa kitu hawezi kupokonya. Kwa alijua kama amempa Isaka lazima tu atamrudisha. Kwa ukisoma katika Ibrania 11 anasema hata alijua kwamba Mungu ana uwezo wa kumuuisha Isaka akamtoa kuzimu. Kipindi kile alikuwa anaamini watu wote wanaenda kuzimu. Kwa atamtoa kuzimu. Yeye aliyemwambia amchinje Isaka. Kwa alienda kabisa akiwa jasiri kwenda kumchinja mwanae, maana alijua. Ndio maana ni ngumu wewe kutoa milioni 1 kama hujui Mungu atakupa tena. Kama unajua ni Mungu anahitaji. Ni ngumu wewe kuacha kipolo au kuacha kitimoto ukaenda kufunga kumpa muda ule Mungu kama hujui Mungu atakurudishia tena. Kama hujui Mungu atakurudishia. Lakini ukiwa na imani ni rahisi kuishi maisha ya kutoka, na ukawa unatoka, na unapotoka kimaagizo umetoka kimafanikio. Mungu akusaidie. Imani ambayo itakufanya utoke kimaagizo ili utoke kimafanikio. Sema haleluya. Hakuna mafanikio yanayokuja pasipo agizo. Kwa agizo linakutoa ili mafanikio yaje. Yanakujeje? Agizo linakutoa na mafanikio yanakutoa. Lakini kabla ya kutolewa kimafanikio lazima agizo likutoe. Wakati Daudi hajafanikiwa kumuua Goliath, aliagizwa kwamba nenda, umetiwa mafuta. Roho Mtakatifu anamsemesha tu, nenda. Hata kama panga halitakufae, nenda. Hata kama hujazoea vita, nenda. Hata kama hawajakuzoea, nenda. Hata kama you are young star, ni mdogo, miaka 17, go. You just go. Nenda, usiogope. Kwa hata wakati ule mavazi ya Sauli hayajamtosha, alisemaje? Akasema basi nitaenda tu, mimi nimeambiwa nenda. Ninachoamini ni kwamba huyu Mungu anayesema nenda ametoka na mimi, kama alivyokuwa anatoka na majeshi ya Israeli, yanashinda Ashuru, yanashinda Misri, yanashinda Kanani, yanashinda kwa Yebusu, kwa Moabu, kwa Amaleki. Mungu na mimi ametoka na mimi, ametoka. Aliponiambia nenda, amekwenda pamoja na mimi. Aidha anaonekana au haonekani, ni siri ya Mungu kutoonekana. Hata kama haonekani, ila ataonekana kwenye ushindi. Unajua wakati mwingine Mungu anakwambia nenda, haujui nani atakutia nguvu, haujui nani atakufariji. Unakutana na mambo ya kukuchoma choma tu, ni kama mishale, ni kama kitu, kila kitu kinakwambia baki, lakini Mungu anakwambia songa mbele, usikae kwenye dhambi, usikae kwenye madeni, usikae kwenye maongezi mabaya, usikae kwenye manunguniko, nenda. Usikae katika watu wanaolala usiku huo, hata kama wengi wamelemewa na usiku. Bwana anakwambia toka, nenda kwenye maombi, nenda sebleni kaombe, toka chumbani. Yule anayekwambia nenda, ujue haijalishi unasikia usingizi, anatoka pamoja na wewe. Unatakiwa upige hatua ya imani inayozidi hisia, inayozidi unavyojisikia. Uende kwa sababu umesikia, uende kwa sababu umemsikia Mungu, sio kwa sababu mwili unakuruhusu, sio kwa sababu mazingira yanakuruhusu. Imani itakufanya uwe shujaa kwenye kizazi chako. Pokea neema ya imani itakayokupa kutoka. Sema amen. Haleluya. Ngoja nikwambie, wangapi wanapenda kuona matokeo ya kimungu? Wangapi? Imani. Ndio maana jamii za wachawi wapo, hata hapa wapo. Wanachokifanya mara zote ni kuiba imani. Biblia inasema Matendo 13, kati ya watu generals, watu wakubwa sana katika Biblia. Wewe unajua Paulo alikuwepo, lakini unajua walichokuwa nakifanya. Paulo walikuwa wanatamani wamuibie imani, maana alifanya vitu kuliko wengine, alifanya vitu kuliko mitume wengine. Ukiwa Mkristo utatofautiana na Mkristo mwenzako kimatokeo kwa sababu ya imani. Hata Yesu alisema kwa kadri ya imani yako upate. Maana yake imani inakupimia shuhuda, matokeo, inakupimia mafanikio, ufanikiwe kiwango kipi. Kadri ya imani ulio nayo ndivyo kadri utakavyotoka. Ni muhimu sana ukajua. Ndio maana wachawi wanaroga imani isiwe katika pendo. Maana imani ikiwa katika pendo, sawasawa na Wakorintho wa kwanza 13, Biblia inasema pendo la Mungu linakufanya uamini yote. Kwa kama utaamini yote, unaweza ukafanikiwa katika yote. Hiyo ni muhimu sana ukajua. Kama mtu anaamini katika hali ya kawaida, ataamini baadhi ya mambo. Anaweza akaamini kuombewa uchumi, asiamini kutoa. Kwa atakuwa anaombewa, ila Mungu anamsubiria atoe.
Unakuta anajiuliza atainuka lini, wakati Mungu anamsubiria atatoa lini. Mtu anaweza akawa anaamini Mungu anajibu maombi, lakini asiamini katika kuomba na kufunga. Kumbe kitu kinachomsumbua anahitaji aombe na kufunga. Anasema namna hii haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Kwa imani inayoamini yote, ni rahisi Roho wa Mungu kukwambia ukamwamini. Wakati mwingine Roho wa Mungu anaweza akatumia hata mtoto au akatumia wazo la kawaida. Umechoka, unafungua Biblia, unashangaa andiko linakuja. Lakini kama hauamini ile imani iliyo ndani ya lile andiko, hutainuka. Maana huwezi ukawa na matendo ya imani mahali ambapo hupaamini. Tendo la imani linakuja mahali ambapo umepata uhakika. Na kile unachokisikia kinapokuwa na uhakika moyoni mwako, kinazaa matendo ya imani. Unanipata ninachokisema? Sema amina, sema haleluya. Sasa unapompenda Mungu unakuwa na imani katika yote aliyoahidi. Yote. Nisikilize,